A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na ubora mkubwa sana na lina fadhila kubwa sana, na ubora wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala unamfikisha mtu katika pahala ambapo alipokuwa pakubwa sana. Nitapenda kuyasoma maneno ya al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika nukta hiyo ya ubora kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka Allah. Al-Imam Ibn Qayyim anasema katika kitabu Ad-Da'u wad-Dawa katika saifa ya 375 anasema, innal 'abda, kwa hakika mja, la ya'ti yawm al-qiyama, atakuja siku ya kiyama, bisayiati amthali al-jibal, kwa ukubwa wa mfano majabali wa madhambi. Kwa maana atakuja siku ya kiyama na madhambi ukubwa wake kama majabali, mifano yake maana kama majabali. Fayajidu lisanahu, atakuta ulimi wake kad hadamaha, tayari kwamba madhambi hayo yamekwisha kubomolewa na huo ulimi, kwa maana ulimi umekwisha kubomoa madhambi hayo, min kathrat dhikrillahi, kutokana na wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ulimi huo ulikuwa una wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo ukabomoa yale madhambi na yale makosa ambayo alikuwa amefanya, wa mattasala bihi, na yale ambayo yalikuwa imeungana nao. Kwa maana ulimi kad hadamaha min kathrat dhikrillahi wa mattasala bihi, kwa maana ulimi umebomoa yale madhambi na ukayayusha yale madhambi kwa wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo alikuwa amefungamana na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa katika maneno ya al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala utaona kwa uwazi kabisa kwamba jambo la kumtaja Allah, jambo la kumkumbuka Allah, jambo la mtu kila kati akawa kwamba ulimi wake kwamba upo katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili mja linampandisha daraja na vile vile inakuwa ni sababu ya mtu kufutiwa yale makosa yake. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na jambo la kumtaja Allah, tujitahidi kushikamana na jambo la kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitendo cha kumkumbuka Allah, kitendo cha kumtaja Allah kinampandisha daraja. Lakini pia ifahamike kwa upande wa pili kwamba shetani alaihi la'natun min Allah anafahamu kwamba jambo la kumtaja Allah linamfikisha mja katika pahala ambapo alipokuwa pakubwa, katika pahala ambapo alipokuwa patukufu sana. Kwa hiyo ikapelekea yeye shetani achukue bidii ya kuweza kuwasahulisha waja wasimtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatunukulia maneno, Allah anatuambia katika Qur'ani, istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah, shetani amewatawalia wanadamu akawasahulisha utaji wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shetani amejua kwamba jambo la kumtaja Allah lina fadhila kubwa. Shetani amejua kwamba jambo la kumtaja Allah lina daraja na lina ubora mkubwa. Kwa hiyo akafanya bidii kitu hicho kuwasaulisha wanadamu, kuwasaulisha viumbe ili wawe mbali nacho, kisha kwamba aweze kuwatawalia na aweze kuweka mbali na jambo la kumtaja Allah. Kwa hiyo tuzinduke, tushikamane na jambo la kumtaja Allah ili tupate kuwa katika ule ubora ambao ulikuwa mkubwa na kuwa mbali na shetani na kufutiwa makosa yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe.